Time TID anasema watoto wa Dar es Salaam, watoto wa Dar, tuache kumuita TID Top in Dar.
Retro. Tumuite jina lake ambalo amezaliwa nalo, ambalo amebatizwa nalo, ambalo amepewa na wazazi wake, Khalid.
Khalid. Anataka aitwe Khalid, Khalid.
Hey, Khalid.
Bwana TID hataki kuitwa TID Dar es Salaam, anasema kama uko nje ya Dar es Salaam unaweza ukamuita Top in Dar.
Why TID?
Lakini ukiwa Dar we muite Khalid, muite mnyama.
Khalid. Sasa tumekusikia, tutafanya kazi.
Kwa ukipita mitaa fulani hivi ukakutana na Top au TID mwenyewe, oh, mnyama.
Ukimwita TID anaweza akakuzingua.
Oh, huyu hapa. Ushaelewa? Tumsikilize TID bana, ambaye hivi karibuni alikuwa anatarajiwa kutoa video yake mpya, lakini amerudisha SA kwa ajili ya marekebisho, so anytime atatoa video mpya.
Nachoweza kusema ni kwamba TID ni jina ambalo watu wengi wanalijua, ni jina ambalo lipo kwenye midomo ya watu. Hata mimi saa nyingine mtu akitaka kuni distinguish anasema TID. Yaani, yule si TID yule. Kwa hiyo imekuwa catchy sana. Lakini sasa nataka nitumie jina langu halisi, naitwa Khalid, lakini on stage kweli TID. Lakini kama tunakutana in person unanijua, wewe unanifahamu mimi, eti TID vipi mambo? Ah, no. Majina hayo tuachie watu wa mikoani, waniite mimi TID. Kwamba yani unajua ile unaweza ukaniita Khalid pia sio mbaya, unaniita pia TID au vipi bwana, au niite mnyama, lakini TID is too common man. I hate that name. Yani limekuwa it's like billboards, you know what I'm saying? It's too much. I gotta go man, I gotta go make some.
Njoo bana, watu wanatengeneza maji, amini jina linakuwa brand. TID inaweza
TID is a top in Dar, you know what I'm saying? Lakini sasa TID it's like nikipita tu na gari yangu TID, get it, TID every time, TID, TID.
Hutaki uitwe hivyo?
It's a chaos.
Hutaki uitwe hivyo?
Nite mnyama baba, inatosha.
Watu wasikuite tena TID.
Wasiniite, potelea mbali. I gotta go man, I gotta go to the gym. Bye.